Mahubiri mengi leo ya AI. Watu wengi wanahubiri kupitia AI, wanaandika tu title kwamba kupambana na roho ya Yezebel, inakuja sha na nakupa na prayer point, omba hivi, nakwambia naomba ukiwa na shida nyingine nikusaidie. Yaani wale majamaa wana roho ya utulivu na upendo. Kwa hiyo unafikiria unaacha kumsikiza roho wa Bwana, anakwambia Yezebeli ni Msidoni, alikuwa ni mtoto wa fulani, akazaliwa sehemu mwaka fulani, alikuwa aliishi muda huu, akakaa malkia muda huu. Yaani nakueleza, ukija hapa ukiona ubiri watu wanasema wow, ah, apostle amejaa nondo, apostle, wow, apostle, but there is no Holy Spirit in apostle. Hakuna kinachomwongoza apostle. AI inamuongoza apostle. Kwa unakuta apostle na mafundisho mengi ya AI. Angalia vijana wengi siku hizi hawasumbuki, hawasumbuki. Usiku mtu amekaa hivi anawaza niombe nini? Anamuuliza AI, unahisi niombe nini? Karibu rafiki yangu, unataka eneo la uchumi au eneo la kazi ama eneo la familia? Familia. Nimwombee nani? Ana mama yangu. Haya, muombee hivi hivi hivi. Unaongozwa na roboti la Elon Musk. Alafu unamaliza sema amen. Amen pua yako. Amen. Yaani AI inakwambia kila kitu. AI inakwambia unataka kufanya biashara, fanya biashara hii, fanya biashara hii, fanya biashara hii, fanya biashara hii. Nenda kafanye. Nenda kafanye. Sio kila biashara inayoonekana ina faida, ina faida. Nilikuwa na mwanangu tunafanya biashara fulani. Hasa wakati tumeanza, tukiwa tumenunua vitu vya kuuza, tunanunua vitu labda vya 100,000. Tunauza we, tunauza we. Tunakusanya, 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 ikifika 200,000. Tukienda kununua vitu tunashangaa tunaleta vitu vya 200,000, hatuna hata zero imebaki kule kwenye account. Nashinda anauliza, kwani baba ile inaendaga wapi? Mbona kama tunauza hatuoni faida yoyote? Tukaanza programu ya maombi na kuanza mikakati. Jana akaniambia, kwani baba hii hela ambayo inapatikana ilikuwa wapi? Huwezi ukaelewa kama hujaelewa haya maroho. Ni mifumo inakuchenga hapo, unafanya kazi kama tembo, matokeo sisimizi. Yaani unaamka asubuhi mapema, unalala usiku wa manane na hauna hata 10. Unateseka, unaochosha mwili lakini huna hata 100. Ni roho ambayo iko tayari kutumikishe kama tembo, kama punda, ufanye kazi kwa bidii, ung'ang'ane, upambane, alafu utumie hela kwenda kumnunua mwanamke pale chakoni chako Dodoma. Hela ulionayo uitumie kulipia kwa mwanamke, umnunue mwanamke. Yaani yuko tayari akutese, na baada ya kumnunua mwanamke pesa kuisha, anakuleta tena kazi nyingine. So you work for sex. Na mtu kama huyu mlevi hakosaki kazi. Ushaonaga mlevi ametoka kijiweni akakosa kazi ya kwenda kufanya? Hakosi. Wewe ambaye hela yako ya kutoa sadaka, nenda mtaani utashangaa umerudi, ah, leo mambo yamekuwa ni magumu. Lakini yeye akitoka, kwa sababu Yezebeli anajua akipata kazi ataenda kulewa. Wewe hana shida, atakupa tu kazi kwa sababu anajua hiyo hela yako itafanya kazi kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unashangaa watu wanafanikiwa, lakini wanapata michongo mingi ya fedha, lakini michongo yao imekuwa ni hewa tu, hakuna maana. Ni heri asingekuwa hata na kazi, angelala tu. Kwa sababu his money ama her money haifanyi chochote chenye kumtukuza Mungu.